Karibu katika episode ya tatu ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya pili, hakikisha unagusa hicho pop up kinachokeza juu kabisa upande wa kulia mwa screen mwako ili tuweze kwenda pamoja. Katika kiwanda ilisikika bonge la mlipuko na meneja alikuwa akihangaika kumsaidia moja kati ya majeruhi, lakini akatumia uwezo wake ule wa kimiujiza. Alipoweza kumsaidia yeye ndo akawa ameweza kuanguka chini. Kama tunavyojua, meneja akimsaidia mtu tu anatakiwa kunywa maji mengi sana. Sasa kaka Handsome ndo alikuwa ametumwa kwenda kuchukua maji. Mwanamama huyo asiyejua uwezo wake akawa analia tu kwa amemshikilia meneja mkono. Mara ghafla ile tattoo iliyo nyuma ya mgongo wake ikaanza kutoa miale, kana kwamba huyu mama kumbe ana uwezo wa kumtibia mtu pindi tu anapokuwa amesogeleana naye. Basi haraka sana wakamchukua yule mfanyakazi na wakaanza kutoka naye nje ya kiwanda, lakini wakiwa njiani wakakumbuka kwamba wameweza kumwacha yule mwamba Handsome ndani ya kiwanda. Oh jamani, tumemsahau mwenzetu huku. Hasa kumbe ndani ya jumba mwamba Handsome Boy alikuwa akiona shoti zikiwa zinapiga piga hivi. Jamaa akakumbuka kumbukumbu za udogoni kwamba kuna kipindi kuna shoti kubwa sana iliwahi kutokea, wenzake wote wakamkimbia, afu yeye akapata upofu. Na ukumbuke kwamba jamaa huwa ana uwezo wa kuweza kucontrol umeme, lakini kutokana na kumbukumbu mbaya za udogoni akajikuta amekuwa dhaifu sana. Yule mwamba mwenye uwezo wa kupuliza akaingia ndani ya kiwanda na kwenda kumsaidia jamaa, japokuwa ni adui yake sana. Mheshimiwa meneja wa kiwanda alifurahi sana kukutana na watu ambao wana uwezo kama yeye, akawakaribisha maeneo ya mgawani na akawaagizia misosi kama yote. Akawaambia kwamba wakati mwingine mkipata majeraha yoyote yale msiende hospitalini kwa sababu nina uwezo wa kuwatibia. Hasa bidada Minsu anapenda sana hawa marafiki zake, akasema kwamba mnaonaje tujiite majina sawa sawa na uwezo wetu tulionao? Basi mwamba Handsome Boy akajiita Bluetooth kwa sababu yeye ana uwezo wa kuingilia mifumo yote ya kimitandao, lakini ana uwezo pia wa kuhaki mifumo kila sehemu. Bidada Minsu yeye akajiita Rocket kwa sababu ana spidi sana ya kukimbia na hafananishwi na kitu chochote. Mwanamama aliyekuwa juu uwezo wake akajiita Battery kwa sababu yeye ana uwezo wa kuchaji miili ya wenzake wakiwa wamepata majeraha. Baada ya kutoka hapo katika maeneo ya mgahawani, bidada Minsu alifurahi kweli kweli, anatembea akiwa anarukaruka. Kwa mara ya kwanza amepata marafiki wengi katika maisha yake. Ni kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua kwani alikuwa mpweke muda mwingi. Sasa bana, mzee baba huko nyumbani alikuwa na service gari yake. Kwa bahati mbaya anajaribu kufungua nati moja hivi na goma. Bidada Minsu akafika pale na akatumia kidole tu kuweza kuifungua ile nati. Mzee wake akadhani yeye ndo ameweza kuifungua. Sasa bana, hutakaa uamini, alikuwa anakimiliki kile kiwanda ni yule mzee mtajiri ambaye alibadilishwaga kongosho. Sasa amefika katika kiwanda na anasema kwamba ni nani aliyeweza kuwasaidia watu wote walikuwa wamepata majeraha ndani ya kiwanda. Meneja akawa amejitokeza na mzee akawa anampatia mkono ili aweze kumshukuru, ila alikuja kugundua kwamba meneja ni kama katika mkono wake ana ile alama ambayo inafanania na yeye. Kwa lugha nyepesi ni kwamba meneja naye atakuwa na uwezo mkubwa. Kweli mzee baba alifurahi sana kumwona huyu meneja, akamuuliza maswali mengi sana kuhusiana na familia yake, wapi anapoishi. Yani kiufupi ni kwamba ni kama alikuwa anahitaji taarifa zake binafsi. Sasa bana, binti wa mtaji ilikumbuka kwamba naye anawatafuta sana hawa watu wenye uwezo ili aweze kuchukua viungo vyao awe na uwezo na yeye kama wao pia. Sasa akaanza na huyu meneja wa kile kiwanda kwa sababu huyu ndo ameweza kujitokeza na ameweza kumshuhudia kwamba anatatua. Akawa amemkamata jamaa akamfunga, anataka amfanyie operation ya mtoe ini, ila ini libadilikie upande wa kwake. Lakini katika dakika hizo hizo mzee baba mtajiri akawa anaingia pale, akamsimamisha binti yake na kumwambia acha unachotaka kukifanya. Yeye akawa anaelekea kumkaba yule jamaa, na ukumbuke kwamba akimkaba mtu akifa tu basi anapokea nguvu zake. Lakini alishangaa sana kuona kwamba nguvu zake hazifanyi kazi kwa mtu ambaye ana uwezo kama yeye. Hasa ili kuhakikisha kwamba hayo mambo anayoyadhania ni ya kweli, akawa amemkaba daktari aliyekuwa yuko kando yake, na ni kweli yule daktari akaanza kukauka. Akamwambia huyu daktari ambaye yuko kando yake kwamba naomba umtoe huyu jamaa ini lake kisha unipandikizie mimi, kwa sababu nimegundua kwamba ini lake lina nguvu pia. Basi madaktari bila hiana yoyote wakaanza kumpasua jamaa. Operation huu wakati unafanyika, mtoto wa mtaji alilalamika sana kwa sababu huyu mtu alikuwa ni target yake, inakuwaje leo ini lile linachukuliwa linaenda kwa baba yake? Basi akatoa amri kwamba wale wengine waliobakia watu wenye uwezo wakamatwe haraka sana, viungo vyao vichukuliwe kabla baba yake hajafikiria kufanya jambo hilo. Na miamba bila hata kupoteza muda wakatimba mitaani. Mtu wa kwanza walianza naye ni yule mwamba mwenye uwezo wa kupuliza. Kwanza wakamziba mdomo wake, wakamnasa, wakamwangusha chini. Na walipotoka kwa mpulizaji moja kwa moja mpaka kwa bidada. Sasa wamefika kwa bidada bana, bidada akawa anajiandaa kupambana nao, lakini babake alipofika akagundua kwamba ni kama mtoto wake alikuwa anataka kutekwa. Akawa anamwambia, unataka kuniambia wanataka kuteka hawa? Sasa kwa kuwa mzee ni mwalimu wa kung fu, basi akamsihi binti yake abakie kwa nyuma kidogo, na akasema yoyote atakayejaribu kumgusa binti yangu ndo atakwenda kujua kung fu nimejifunza kwa ajili ya nini. Hasa mzee bana, hata kabla hajaanza mapambano, ila anaonesha tu njonjo zake, ghafla kiatu kikawa kimevulika. Wakacheka sana hao majambazi na wakataka kuanza kumshambulia, lakini bidada kwa sekunde kama mbili tu aliwapiga kama wote hivi, na mzee wake hakuona kitu chochote. Ile mzee anakuja kushtuka, anashangaa kuona majambazi wote wamelala chini. Jamani, Mungu wangu, ina maana wote hao nimeweza kuwapiga? Binti yake anamwambia ndio mzee, umewapiga wote hao, yani wewe ni noma kabisa kwenye kung fu. Mzee kichwa kikajaa, moja kwa moja akaanza kuwakamata majambazi, anawanyanyua juu akiwa amechoka sana, piga ngumi za tumbo kama zote. Binti yake anasaidia kwa nyuma nyuma huku kuongezea makwenzi na vitu kama hivyo yani. Sasa mzee akajikuta akipiga ngumi kidogo tu, majambazi wanaruka umbali mrefu. Oh jamani, jamani, ndio faida ya kujifunza kung fu hii, mbona sasa nikiwapiga kidogo tu wanaenda mbali? Mzee Alitembeza mkongoto kwa hawa majambazi asijue kwamba binti yake ndo anamsaidia. Piga kweli kweli. Na mwisho wa siku baada ya kuwateketeza wote akaanza kumwambia binti yake, umeona sasa faida ya kujifunza kung fu? Kila siku nilikuwa nakwambia jifunze kung fu. Na kuanzia leo binti yangu, mtu yoyote atakayekutania tu akikugusa tu shati niambie, nipigie simu, wala usijaribu hata kubishana naye, nipigie simu nitafika hapo kwa wakati. Na hata katika maeneo ya jeshi yaliyoandikwa mwisho kupita saa 1 usiku, wewe pita hata saa 3 ya usiku, akikukamata waambie baba yako ndo amekuruhusu na yuko tayari kufika kwa wakati. Na hapa ndio ile kauli ya maskini akipata na niliulia pwa, basi hapa ndo ilizilika ndugu yangu. Mzee amepata kidogo tu zaidi, ameshaanza kupanda mpaka juu ya sheria, anasema hata maeneo ya jeshini mtoto wake wage anapita. Huku upande wa pili wenzake sijui alishindwa kutumia uwezo wao, wote wameshakamatwa na wamewekwa katika eneo fulani vile underground, na tayari bidada anamfokea daktari na kusema kwamba wapasue wote hao watoe viungo vyao ambavyo mlikuwa mmewapandikizia. Alafu wewe daktari, wewe kipusa wewe, kumbuka kwamba babangu alishazeeka, hataendelea kukutumikisha wewe daima. Akasema wao wanasema ni mzee ameshazeeka, nenda kamwangalie kwenye chumba kile cha wagonjwa upande wa pili hapo. Bidada alipoingia kule hakuamini kuona babake ni bonge la handsome afu ni kijana mdogo. Kumbe mzee baada ya kumuua manager na kuchukua ini lake, basi mwili wake ukawa wa kijana kabisa na akabadilika mpaka sura. Na mzee baba ili kuzijaribu nguvu zake, kwanza akapiga kioo na akajikatakata katika eneo la mkono. Ghafla tu mwili wake ukawa umeweza kujiponya, ndio akagundua kwamba sasa hivi ameshapata uwezo wa kujitibia mwili wake pia. Na mbaya zaidi ni kwamba jamaa ana uwezo tena mara 10 zaidi ya ule wa kwanza. Bana we alikuwa akiwachakaza mpaka wafanyakazi kujifanyia mazoezi, na akajigundua kwamba jamaa sasa hivi hapigiki, yani anapiga bo. Mwamba Handsome Man amefungiwa kabisa huko ndani na mikono yake imefungwa vizuri. Sasa jamaa akawa anataka kujikomboa, akajaribu kutumia kila mbinu anashindwa, lakini mwisho wa siku akaanza kutumia vidole vyake kuweza kuhaki mlango na kuweza kufungua. Alifurahi kweli kweli. Lakini kumbe daktari alikuwa akishuhudia vitendo vyote ambavyo mwamba alikuwa anavifanya, akawa amemwahi amchukue huyu aweze akamtoe viungo vyake kwa sababu anaonekana ni mtundu mtundu sana huyu, hapendi kutulia. Lakini wakati mwamba anatolewa, yeye akaanza kuhaki milango ya wenzake na kuzidi kuwafungulia. Kisha akatuma message kwa siri kuelekea kwa bidada Minsu na kumwambia kwamba aje awasaidie kwa sababu wametekwa na wako sehemu moja. Sasa bidada akawa anajiandaa kuweza kutoka pale nyumbani. Mzee wake alikuwa amesikia kila kitu ambacho binti yake alikuwa anaongea kwenye simu. Akasema, nimekusikia kila kitu unaongea, ni wakina nani ambao wamekutekea marafiki zako? Dada akasema kuna majambazi ambao wamewateka marafiki zangu kama wanne hivi, kwa ndo nataka niende nikawasaidia. Akasema wewe huwezi, kumbuka kwamba mimi ndio mwana kung fu bora zaidi na napenda sana vita, nishirikishe kila zahama unayoipitia, naomba nituelekee kwa pamoja. Basi mzee akawasha ndinga na moja kwa moja anaelekea eneo la tukio. Anajikubali huyu mzee sasa hivi na anapenda vita, si mchezo. Handsome boy kakamatwa bana, kapelekwa chumba cha upasuaji, na hapa wanamwambia kwamba tunakutoa macho yako tena, unakuwa kipofu kama ulivyokuwa zamani. Mwamba akalia sana akisema kwamba bora mniue maisha yangu kuliko hata kunitoa macho yangu. Mimi macho hayo nimeyazoea jamani, ana kazi sana kwangu. Huwezi kuamini, mwamba handsome boy tayari ashatolewa jicho lake, na mwamba alivyoweza kutolewa tu jicho lake la upande mmoja, haraka haraka jamaa huyu kaka jambazi akaanza kulitumia ile jicho, anagundua kwamba anaweza akachezesha umeme na umeme ukacheza tu. Huyu mzee alifurahi sana akasema, bana, hebu nimalizieni na hilo jicho lingine, inaonekana kwamba haya macho kumbe ana uwezo mzuri eh. Kaka watu ameshakuwa kipofu tena bana, amebakiwa na jicho moja tu na yenyewe linakwenda kutolewa sasa hivi. Lakini alipokuwa akisikia sauti ya yule meneja hapa hapa kando yake, amezeeka tayari, amewekewa ini la yule mzee na tayari maisha yake tayari yamekuwa mafupi. Anasema mimi nishazeeka bana. Meneja kitu pekee alichoweza kukifanya ni kuhakikisha kwamba anamtibia huyu jamaa. Akasema kwamba naomba nitumie uwezo wangu wa mwisho kabisa kukutibia hilo jeraha lako la jicho ili uweze kutusaidia pia. Mwamba akahamisha uwezo wake na mwamba akawa amefariki pia. Sasa kesho yake bana, mzee baba kama kawaida huwa ameandaga watu waweze kumwabudu kutokana na uwezo mkubwa alionao. Sasa siku ya leo alikuwa anashindwa kumtambua kwa sababu amekuja na sura ya ukijana, wanampenda tu mabinti kwamba yeye jamani yule kaka handsome, lakini hawajui kwamba ndio yule mzee wa siku zote. Na mzee ili kujidhihirisha kwamba ndio yeye yule yule wa siku zote, basi akapaa uelekeo wa juu, kisha akafuata ukuta mmoja hivi akaunyuta ngumi moja tu, ule ukuta ukawa umeanguka chini, ndio akagundua kwamba ndio yule yule mzee, ila amekuja kwa sura ya kijana. Na mwamba alikuwa na mbwembwe kweli kweli, akasema mimi niliwaambia ni Mungu wenu, sasa siku ya leo nitakwenda kuwafanyia miujiza mikubwa. Akamwona kiwete mmoja akamtibu pale pale, kiwete akaanza kutembea. Kuna mtoto mmoja alikuwa amepataga stroke, sasa anatembelea machela, lakini pia hali yake ni mbaya sana. Akamgusa na yule mtoto ghafla akawa mzima. Kuna mwamba mmoja alikuwa na makovu ya kuungua kutoka alipokuwa mdogo, jamaa alimgusa tu mara moja, mwamba akawa handsome ghafla. Na kwa sababu amechukua uwezo wa yule meneja ambaye alikuwa na uwezo wa kufanya miujiza, alafu baada ya hapo anakunywa maji. Kwa hiyo baada ya kufanya matukio yote huwa anakunywa maji na anakuwa fresh tu yani. Hasa bidada na baba yake wakawa wametimba eneo husika. Kumbuka kwamba baba mtu anajikubali na anahisi kwamba ana uwezo wa kumpiga mtu yeyote duniani kwa sababu anajihisi kwamba yeye ni noma katika uwanja wa kung fu. Walipofika eneo la tukio, huwezi kuamini yule mzee alihisi uwepo wa mtu ambaye ana uwezo kama yeye. Sasa mwamba alijifanya mnyenyekevu sana, akawakaribisha kwa bashasha, akasema karibuni wageni, nimefurahi sana kuweza kuwaona. Lakini wewe mzee, jina lako ni nani? Akawa anampatia mkono.
Yule mzee alivyomjinga akampatia kweli mkono. Huwezi kuamini, baba yake na binti akaanza kunyonywa nguvu zake zilizopo ndani ya mwili, na baada ya kunyonywa nguvu hizo, kumbuka kwamba huwa unakufa baada ya hapo. Lakini bidada alishtuka kwamba huyu jamani kama ana tattoo katika mkono wake, akashtuka kwamba hii ni hatari, akampiga bonge la kaleti mwamba mpaka katika kiti chake cha enzi kule akaenda kukaa. Lakini jamaa alisema neno moja tu kwamba nipatie moyo wako au nije kuchukua mimi mwenyewe, fanya hivyo haraka sana. Dada akasema nikupatie moyo? Kwani wewe hauna moyo? Unapumuaje mpaka sasa hivi nakuona unatembea? Lakini mzee akasema unasemaje wewe, uchukue moyo mwanangu? Ngoja kwanza nikuoneshe kumfu zangu. Mzee tayari akaanza kuvua nguo zake akizania kwamba hiki ni kibwengo kama vile vya kwanza. Lakini bidada akamwahi mzee wake akamwambia, wewe mzee, he he, usikurupuke. Akamshika mkono. Sasa mzee namna alivyokuwa ameshikwa na binti yake hakuamini kwamba binti yake alikuwa na misuli si mchezo. Na katika dakika hizo hizo mzee wa kupuliza pamoja na yule mama asiyekuwa na utambua uwezo wake wakaweza kujitokeza pale, wakajitambulisha kwa mzee kwamba sisi ni marafiki wa binti yako. Sasa mzee baba, mzee alibadilishiwa kongosho akasimama na kusema kwamba nina uwezo wa kuchukua nguvu zenu zote. Tayari nishachukua nguvu za mwamba ambaye ni handsome boy, kwa sasa hivi ninaweza nikahaki mpaka umeme, lakini pia nimechukua nguvu za kuweza kujiponya. Sasa wao wakaanzisha mjadala kwamba jamani, tumekabiliana na hatari kubwa sana, kwa sababu kama ana nguvu za watu wawili, manake na nguvu zake pia atakupa na nguvu za watu watatu. Hii ni hatari sana kupambana na huyo mtu. Sasa babake na binti bana, yeye ndo kama kawaida anapenda sifa huyo, akajua bado nguvu zake za kung fu zinafanya kazi. Si akachoropoka akaenda kumfuata mwamba eti akampige. We, kilichomkuta ni bidada bila kuharakisha kwenda kumdaka babake. Babake alikuwa anatawanyika vipande vipande, na wakati huo huo mwamba akajitokeza tena nyuma ya bidada akataka kummalizia mzee wake, lakini bidada akagundua kwamba huyu jamaa yuko faster kama yeye. Haraka sana ilitokea bonge la mpasuko mara baada ya wawili hawa kugongana ndani ya hewa. He bwana, ilikuwa ni noma na nusu, yani mungurumo kama waladi. Hapa uchawi ili kuweza kumshinda mzee, basi wakaamua kuweza kushikama mikono yao. Kumbuka kwamba wakishikana mikono, basi nguvu zao zote zinaweza kuunganika, na nguvu zote wakampatia mzee wa kung fu, yani baba yao, akaweza eti akapambane na huyu mzee. Lakini mzee baba anageuka tu kuja kumtazama mpinzani wake, anagundua kwamba tayari alishazeeka kitambo sana. Ndipo alipokuja kugundua kwamba jamaa hawa wakishaunganika, huyu mzee anakupa hana nguvu, na mwisho wa siku jamaa akawa dhaifu sana kwenye kiti. Mwamba mwenye uwezo wa kufanya miujiza alifikiria kuweza kumtibia huyu mzee angalau arudishiwe nguvu zake alafu aendelee na maisha yake, lakini mwisho wa siku huyu mzee bana handsome boy akaona kwamba huyu akirudishiwa nguvu zake atakuja kuwa ni hatari sana, akamnyanyua juu kabisa ya kiti. Neno moja tu alizungumza, aliyeua kwa upanga atakufa kwa upanga, na huo ndio ukawa mwisho wa series yetu. Kuanzia hapo kuna funzo kubwa sana la kuweza kujifunza kwamba tamaa ni mbaya. E bwana, series ambayo tunakwenda kuanza nayo kuanzia sasa hivi ni ndefu kidogo, lakini ni bonge la series hujapata kuliona kabla. Kuna mtu ambaye alilaaniwa na kuwa nyoka la kale. Alifungiwa katika mapango kwa zaidi ya miaka 1000. Siku moja huyu mtu aliachiliwa kutokea katika hayo mapango na aliambiwa kwamba atapaa juu sana, lakini atakapokuwa anapaa ahakikishe kwamba hakuna binadamu yeyote anayeweza kumwona, na akiweza kupaa mpaka angani pasipo mtu yeyote kumwona, basi ataendelea kuishi maisha yake ya kawaida. Lakini mwamba baada ya kutoka katika hicho kifungo chake cha miaka 1000, wakati anapaa angani, kwa bahati mbaya kuna mtu alimuona. Sasa kitendo cha kuvunja sharti hilo kilimsababishia jamaa kupata laana mbaya zaidi, na huyu jamaa laana yake ilikuja kuwa na madhara makubwa sana kwa watu. Unadhani picha ikoje? Baki na mimi, episode ya kwanza nakwenda kunguruma hivi karibuni. Nikusihi kwamba kama bado hujagusa alama kusubscribe, gusa alama kusubscribe kwa sababu hii ni channel yako pendwa ambayo itakuwa inakuletea vigongo vikali kama hivi kila siku.